Fundi.
Halo.
Ni wapi uliponiambia? Mbona naona nazidi tu kupotea.
Ah, kwani wewe umefika maeneo gani hapo sasa hivi?
Nipo hapa, kuna sehemu ina miti miti, afu nikiangalia mkono wangu wa kushoto kwa mbele naona kuna uwanja wa mpira.
Sasa hapo nishapajua vizuri hapo, nisikize kwa makini.
Eh.
Unatembea unatembea, ile sehemu yenye miti miti, ukishapita mbele kidogo utakuta kuna njia hivi.
Eh.
Ukishavuka tu hiyo njia hiyo hapo inaokatisha mbele, utaona mjengo fulani hivi.
Ah, sawa, mjengo nautizama.
Ndio huo huo.
Ah, basi sawa, nakuja.
Haya, poa.
Naye.
Karibu. Karibu sana, karibu sana. Bwana, ndo hapa nilipokuwa nakuelekea.
Na basi nilikuwa maeneo yale kule nikaona kama vile napotea. Kumbe ni hapa.
Ndo hapa bwana nyumbani, karibu sana.
Asante.
Nyumba ndo kama hii unavyoiona. Kwa hiyo hata wewe ukiwa na nyumba yako nataka nikupigie kama hii nini? Unanielezea.
Kwa fundi hapa ndo kwako.
Ndo ninapokaa hapa mimi.
Hapa.
Hapa hapa ndo nyumbani kwako hapa. Au unapaonaje? Angalia vizuri mjengo.
Hii ndo nyumba yako.
Ndo nyumba yangu, yani hapo wananijua vizuri, posta kule nishasimamisha majengo makubwa, Buza huko kanisani kote wanaelewa. Ndo vitu vyangu.
Yaani hapa hamna fundi. Kama fundi una, yaani kwako ndo hapa.
Ndo kwangu hapa.
Kwa mimi nikuite wewe unijenge nyumba yangu, hali ya kuwa kwako ni hivi.
Jamani. Kwani kuna tatizo gani? Jamani.
Yaani hapa hamna fundi. Hapa.
Mjengo fresh kabisa, mjengo umesimama nini geto nini imetoka.
Yaani wewe unajenga majengo makubwa huko mazuri, afu wewe ndio unakuja kuishi mazingira kama haya. Wewe fundi au matatizo?
Hebu sikia nikwambie kitu kimoja. Fundi kitanda mwenyewe anatengeneza vitanda na ye mwenyewe analala chini. Sembuse mimi kujenga majengo mazuri mazuri afu kulala hapa unaleta mambo ya ajabu rafiki yangu. Umekuja umenipotezea muda kama vipi, nenda bwana, usinichanganye. Mwenyewe nishachanganyikiwa na mambo yangu kibao.
Ah, naenda lakini wewe sio fundi, hamna fundi hapo bali matatizo tu.
Acha makelele bwana.
Hakuna ufundi hapo.